Udhalilishaji wa viongozi Afrika, haki au uonevu? Tukio la kuzuiliwa kwa viongozi wa ACT Wazalendo na Chadema nchini Angola limeibua mjadala mpana kuhusu haki ya ushiriki katika mijadala ya kidemokrasia. Viongozi hawa walikuwa safarini kuhudhuria Jukwaa la Demokrasia Afrika, lakini hafla wakazuiwa bila maelezo, hali inayozua maswali mengi. Unaambiwa maji hayapandi mlima, lakini kwa nini safari yao imekatizwa? Barani Afrika kuna changamoto nyingi zinazoikumba demokrasia. Mara nyingine siasa huingilia uhuru wa watu kushiriki mijadala muhimu, lakini jua likichomoza halifichi mtende. Ukweli hatimaye hujitokeza. Ikiwa mkutano huu ulikuwa kujadili mustakabali wa Afrika, basi ni muhimu kwa kila mmoja kushiriki kwa uwazi na uhuru. Ni wazi kuwa matukio kama haya yanapaswa kushughulikiwa kwa njia za kidiplomasia. Nyumba ikiteketea, panya hukimbilia wapi? Tunapaswa kutafuta suluhisho la pamoja, si kulaumiana, bali kuhakikisha haki inatendeka kwa wote. Afrika inahitaji mshikamano na ushirikiano wa kweli ili kuimarisha demokrasia na uhuru wa watu wake. Jana tarehe 13 Machi, chama cha ACT Wazalendo imetoa taarifa ya kulaani kitendo hicho, ikieleza kwamba msafara wa viongozi wa ACT Wazalendo ukiongozwa na kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu na mwenyekiti wa chama ndugu Othman Masoud Othman, ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, umezuiwa kuingia nchini Angola na mamlaka za serikali ya Angola. Viongozi hao wanashikiliwa katika uwanja wa ndege wa Luanda na hati zao za kusafiri zinashikiliwa. Serikali ya Angola, bila kueleza sababu yoyote, imetoa amri ya viongozi hao kurejeshwa Tanzania kupitia Ethiopia. Hata hivyo, viongozi hao waliwasili Angola kushiriki mazungumzo ya Jukwaa la Demokrasia Afrika, The Platform for African Democratic PAD, yaliyoandaliwa na taasisi ya Brenthurst Foundation iliyopangwa kufanyika kuanzia tarehe 13 hadi 16 Machi 2025. Aidha, viongozi wa ACT Wazalendo na viongozi wengine zaidi ya 40 kutoka nchi mbalimbali Afrika ambao pia walikuwa wanahudhuria mkutano huo wamezuiliwa na serikali ya Angola. Mmoja ya viongozi waandamizi waliotarajiwa kushiriki kwenye mkutano huo ni pamoja na marais wastaafu Ian Khama Botswana na Andres Pastrana Arango wa Colombia. Kwa upande mwingine ni waziri wa kilimo wa Afrika ya Kusini na kiongozi wa chama cha DA ndugu John Steenhuisen na kiongozi wa chama cha Podemos cha nchini Msumbiji ndugu Venancio Mondlane. Na wametoa wito huu ukieleza hivi: wakati kamati ya uongozi taifa ikikutana kwa dharura kutafakari juu ya mkasa huu na hatua muafaka za kuchukua, chama kinatoa wito ufuatao katika hatua za awali, nikiwanukuu: wakati kamati ya uongozi taifa ikikutana kwa dharura kutafakari juu ya mkasa huu na hatua mwafaka za kuchukua, chama kinatoa wito ufuatao katika hatua za awali. ACT Wazalendo inalaani kwa nguvu kitendo cha udhalilishaji kilichofanyika dhidi ya viongozi wetu na viongozi wengine kwa kuzuiliwa na kushikiliwa katika uwanja wa ndege wa Luanda. Tunatamka balozi wa Angola nchini Tanzania kutoa maelezo ni kwa sababu gani viongozi wetu akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar wamezuiliwa na kunyang'anywa hati zao za kusafiria. Tunaitaka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imuite na kumhoji balozi wa Angola nchini juu ya kadhia hii. Kwa upande mwingine, wametoa wito kwa serikali ya Angola kuziacha mara moja hati za kusafiria za viongozi wao walizoshikilia na kuwaruhusu kuendelea na ratiba yao nchini Angola. Vile vile, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nacho kimetoa taarifa ya kulaani kitendo hicho. Inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimelaani vikali kitendo cha kuzuiliwa kwa mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia nchini Angola ambako alipaswa kushiriki mkutano muhimu kuhusu masuala ya demokrasia. Mbali na Mheshimiwa Lissu, viongozi wengine wa upinzani kutoka Tanzania, Kenya na Uganda na nchi zingine wamezuiliwa kuingia nchini humo bila maelezo ya msingi. Taarifa ya Chadema imeeleza kuwa inafuatilia kwa karibu ili kubaini sababu za zuio hilo na kuhakikisha haki za kidemokrasia za viongozi wa upinzani zinalindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Weka komenti yako hapo chini kuhusiana na tukio hili. Fatuma Bernard, ASAM Online TV.